ITV Super Brand, karibu sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinazungumza na vijana wenye tija katika nyanja mbalimbali. Nikukaribishe sana. Mimi naitwa Twalib Nasolo, niite Twalib B au Jagi Boy. Tutakwenda wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo nipo na kijana ambaye amechagua fursa ambayo kila Mtanzania anaifahamu, pengine tu jinsi ya kuanza na pengine jinsi ya ufuatiliaji, uanzishaji na vitu vingine kama hivyo hapo. Inakuweje, tutakuja kujua hapa hapa kwenye Jagina. Tufuatane wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa ITV Super Brand, niko maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hapa panaitwa Kibaoni, njia panda ya kwenda Tegeta Nyuki. Nakutana na kijana ambaye nilikwambia nitakwenda kuzungumza naye kwenye masuala kadha kadha, hususan kwenye masuala ya fursa. Vijana wengi wanatamani kutoka kimaisha, lakini kuna fursa nyingi sana ambazo zinawapita pengine kutokujua. Mimi nisiwe msemaji sana. Mzee, mambo vipi?
Mambo poa, shwari kabisa, safi kabisa.
Shwari kama kawaida. Hongera na majukumu.
Asante sana.
Vijana wengi sana wenye umri kama wako wakisikia mtu anaitwa mkurugenzi huwa wanashumu kwanza aone mandevu, mzee na vitu kama hivyo. Wewe ni mkurugenzi kijana, umechagua fursa ya upande wa kuku katika nyanja gani takuja kujua baadaye.
Ya, ni kweli. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Pengine mtazamaji anayetazama saizi kwa faida yake angependa kufahamu historia yako kifupi, ulikozaliwa, umekuwa makuzi yapi, elimu uliyosoma na mpaka kwenye hii fursa.
Ndio.
Lakini kwanza tukianzia na kule ambako ulizaliwa na maisha yako ambayo uliishi.
Ya, kwa jina naitwa Ali Mbaruku Mlinga, ni kijana mjasiriamali. Ni mwenyeji wa kutoka kaskazini, kabila la Wapare.
Yeah.
Nilipata elimu yangu ya shule ya msingi katika shule ya msingi Kirongwe, ni wilaya ya Mwanga, ni mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya hapo nikapata elimu ya sekondari, shule ya sekondari Lomwe, ni mkoa wa Kilimanjaro pia. Baada ya hapo nikaenda advanced level Malangali High School iko Iringa, na baada ya hapo nilifanikiwa kuchaguliwa chuo kikuu cha Dodoma na nikahitimu shahada ya Project Planning and Management mwaka 2012.
Yeah.
Baada ya hapo nikajikita rasmi katika biashara ya kuku, lakini kabla ya hapo nikiwa advanced level form 5 na form 6 nilikuwa najihusisha pia na biashara ya ufugaji na uuzaji wa kuku.
Kuku.
Ya, ambapo nilikuwa naenda mikoani, mikoa ya jirani, especially Handeni, mkoa wa Tanga, kununua kuku na kuja kusambaza kuku katika sehemu mbalimbali kipindi cha likizo.
Nini kilikuwa kinafanya uweze kununua kuku ukiwa shuleni unauza? Sababu unajua shuleni mtu anakwenda kufanya, anakwenda kuchukua masomo.
Ndio.
Vijana wengi tukifika pale tunaenda kusoma.
Ndio.
Ukimkuta kijana ameenda shuleni alafu anafanya swala la ujasiriamali, unajua ni kijana ambaye tayari alishakuwa na ndoto hiyo tokea akiwa mdogo, au pengine anatoka kwenye familia ambayo iko hivyo.
Ndio.
Kwako ikoje? Ulikuwa na ndoto ya kuwa na ujasiriamali ama ulikuwa umetoka kwenye familia ambayo ina shughuli za ujasiriamali?
Ujasiriamali ni ndoto yangu na ni maisha ambayo nilikuwa naishi tangia nikiwa mdogo, kwa maana familia niliokuwa nimetokea pia ni familia ya kijasiriamali.
Yeah.
Kwa hiyo nilijihusisha na biashara ndogo ndogo, kuanzia biashara ya kuku, kwenda kununua kuku na kuwauza kidogo kidogo kwa idadi ndogo, na baadaye nikaona ni biashara nzuri na faida kubwa, lakini pia nina mapenzi na ufugaji wa kuku. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nabobea zaidi katika biashara ya kuku.
Sawa.
Ijapokuwa kipindi niko chuo nilikuwa nafanya biashara nyingine pia, lakini nikajikuta kwamba biashara ya kuku nikaipenda zaidi.
Biashara gani ambayo ulikuwa unaifanya kipindi hicho huko chuo?
Kipindi niko chuo, kwa kutumia hela za bumu pale Dodoma niliweza kununua pikipiki, hadi nafikisha mwaka wa tatu nilikuwa na pikipiki tatu.
Okay.
Kwa hiyo ni biashara pia nilikuwa naifanya, ina changamoto lakini ilikuwa inaniletea faida kubwa na maisha yangu ya chuo yalikuwa ni maisha mazuri. Lakini baada ya pale niliziuza zile pikipiki nikatengeneza mtaji mkubwa zaidi ambao nikaingia katika ufugaji.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, niko na Ali Mbaruku Mlinga, mkurugenzi kutoka Platinum Kuku, kijana ambaye ameamua kuangalia fursa yake kwenye kuku, anatengeneza maisha yake na mambo yote yanaendelea kwa ajili ya kuku. Ametusimulia jinsi ambavyo alikuwa chuo, biashara aliyokuwa anafanya akiwa chuo, kumbe kuku pia alikuwa anauza tokea akiwa chuo. Mimi nafahamu vijana wengi tukitokaga chuo huwa tunapanga ama tunakuwa na ndoto kubwa sana za kwenda kuajiriwa, kupokea mkwanja, salari mwisho wa mwezi ndo kila kitu. Huyu kwake ilikuweje? Maana amekuja kwenye hii shughuli ya ujasiriamali. Je, alivyotoka alikwenda moja kwa moja kwenye ujasiriamali au aliajiriwa? Ali, ilikuweje mzee ulivyotoka chuo?
Yeah.
Nini kilifata?
Yeah.
Ulikwenda kwenye kuajiriwa ama ulianza na ujasiriamali?
Binafsi sijawahi kuajiriwa, sijawahi kuandika CV, sijawahi kufanya application yoyote katika ofisi yoyote au kampuni yoyote.
Nini sababu? Kwa sababu Kuna vijana ambao wanatoka chuoni anakwenda kuomba kazi sehemu, akikosa anaamua kubadilisha njia. Tunasema unabadilishia gia hewani. Wewe ulikuwa labda una ndoto za kuajiriwa alafu baadaye ndo imeshindikana ukaja huku, au ni nini kimetokea?
Ya, ndoto za kuajiriwa zilifutika mapema nilivyoingia chuo, kwa maana nikiwa high level nilikuwa ni mjasiriamali wa kujitegemea.
Yeah.
Kwa hiyo niliweza kutengeneza maisha ambayo niliyapenda, na nilivyoingia chuo pia nikawa naendelea na ujasiriamali ambao niliupenda na nikawa naona kwamba unaniingizia kipato kikubwa. Kwa hiyo swala la kuajiriwa halikuwepo kwenye akili yangu. Kilichokuwa kwenye akili yangu ni kwenda kujiajiri na kufanya biashara kubwa na kuweza kumiliki kampuni yangu binafsi.
Unapokuwa una wazo la kujiajiri Bwana Ali, manake tayari ni miundombinu ambayo umeshajiwekea kwamba mimi nitakuja kujiajiri mwenyewe, sitaki kuajiriwa.
Ndio. Ndio.
Nini kilikufanya uende chuo mzee, wakati chuo sisi tunakwenda kutafuta elimu itakayotupa ajira baadaye? Ali, mimi ninapopata wasiwasi na wewe ni kwamba umeenda chuo, umesoma, alafu kile ulichokisomea hujakifanyia kazi, umekuja kuhangaika Ali.
Ya.
Hiyo muda wako wa elimu si bora basi ungekuwa unalima, ungekuwa saizi una makuku karibia milioni 60.
Ya, kwangu mimi elimu ni msingi wa maisha au ni mwongozo, ni kitu ambacho kinanipa direction. Hata biashara yangu ya kuku ninavyoifanya naifanya tofauti na mtu ambaye ameishia darasa la 7.
Sure.
Kwa kupitia elimu yangu nimeweza kupata network kubwa.
Ndio.
Wapo watu wanaotoka nchi mbalimbali wanatafuta vijana ambao ni wajasiriamali. Kwa hiyo elimu yangu inanisaidia niweze kuongea na wazungu, niweze kupata kujielezea vizuri.
Sure.
Yaani ni kitu fulani ambacho kimenipa direction katika hichi ninachokifanya. Kwa hiyo vijana wenzangu, hata kama unafikiria ujasiriamali, lakini elimu ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Upeo ule wa akili, kuna mambo ya lugha, haya ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza kukurahisishia ukaweza ukapenya ukawa mkubwa kibiashara tofauti na mtu ambaye hajasoma.
Mtazamaji wa Jagina ya ITV Super Brand, kama ambavyo nimekuambia leo niko na Ali Mbaruku, unaweza kumuita Ali Mlinga, mkurugenzi kijana kabisa kutoka Platinum Kuku, ambaye ameangalia hii fursa tokea akiwa shule. Alikuwa anapenda kufanya hii kitu. Kwa hiyo ni passion yake, ametoka nayo tokea akiwa shule. Ndio maana haikuwa ngumu sana yeye kubadili maamuzi, kitu ambacho kinatushinda vijana wengi. Mimi nikitoka chuo naamini nakwenda kuajiriwa. Jamaa alikwenda chuo kwa ajili ya kupata elimu akiamini kwamba akitoka akawe mjasiriamali mzuri wa kufanya biashara ya kuuza kuku. Umeona? Hapo ndipo ambapo tunapotofautiana. Kuna mwingine anapanga nikaajiriwe, akikosa ajira anabadilisha gia angani. Jamaa tokea akiwa chuo alikuwa na wazo hilo. Tukafahamu sasa mara baada ya kuingia kwenye miguu miwili na miguu yake yote miwili ameingia kwenye biashara ya kuku. Alianza anza vipi? Hapo ndo ninapotaka kujua. Ali, baada ya kuingiza miguu yako yote miwili kwamba sasa naingia kwenye biashara ya kuku, unakumbuka ulianzaje?
Yeah. Ya, baada ya kupata mtaji wangu kutoka kwenye pikipiki nilizoziuza, nikaanza biashara ya kuku rasmi, na sijaanza kwa kufuga. Niliendelea na process ya kwenda mkoani na kununua kuku na kuja kuwachinja na kuwasambaza hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo ulikuwa unachinjisha.
Nilikuwa nachinja, nauza kuku ambaye yuko tayari kwa kula.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naenda mikoa ya Handeni na Singida, nilikuwa naleta kuku idadi kubwa ambayo nilikuwa niko kati ya kuku 100 hadi 200 ambao nilikuwa naweza kuwauza kwa muda wa wiki moja hadi mbili kulingana na msimu.
Okay? Safi. Kwa kipindi hiko unakumbuka mtaji ulikuwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nazungusha kwenye milioni 2 hadi 3.
Sawa.
Nilikuwa nazungusha kwenye milioni 2 hadi 3. Kwa hiyo ni biashara ambayo nilidumu nayo kwa muda wa miaka 2.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo nikaona kwamba kwa nini niendelee kuchukua kuku kutoka mkoani wakati mimi naweza nikafuga. Kwa hiyo nikaanza nusu kwa nusu.
Yeah.
Nachukua mkoani na mimi nafuga shambani. Nachukua mkoani na mimi nafuga shambani.
Okay.
Kwa hiyo
Shamba unalofugia kipindi hicho lilikuwa wapi?
shamba liko Bagamoyo.
Liko Bagamoyo.
Liko Bagamoyo.
Ambalo lina kuku wangapi lenyewe?
Kwa sasa hivi lina kuku, nazungusha kuku kati ya 10,000 hadi 20,000.
10,000 mpaka 20,000.
Hadi 20,000 hiyo.
Wakati unaanza ulianza na idadi ngapi? Ya idadi ya kuku wangapi?
Walikuwepo kuku kama 50 hivi.
Kama 50.
Yeah.
Theme kuu kabisa ya Platinum Kuku. Najua ndiyo kufanya biashara ya kuku.
Ndio.
Lakini je, kwenye hiyo biashara ya kuku kuna nini ndani yake? Labda pengine kuna elimu ya ufugaji, labda kuna nini kinatokea ndani ya Platinum Kuku?
Dhumuni kubwa la Platinum Kuku ni kuwa daraja la kuwatoa wafugaji katika ufugaji wa kimazoea kwenda katika ufugaji wenye tija au ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo lengo kubwa la kampuni hii ni kutumia uzoefu ambao tumeupata katika biashara ya ufugaji wa kuku ambayo ni kwa almost sasa hivi ni miaka 4 5 tangia nimeanzisha kampuni, lakini nina experience ya biashara ya kuku au ufugaji wa kuku kwa almost miaka 7.
Yeah. Toka umeanzisha kampuni. Yeah.
Kwa hiyo Lengo kubwa ni kutransform hii elimu au experience ambayo nimeipata katika industry ya kuku kwenda katika wafugaji wadogo wadogo ambao tumewashuhudia wengi wanakata tamaa, wengi wanaishiwa nguvu, wengi wanaishia kwenye madeni kwa kujiingiza katika biashara ya kuku bila elimu sahihi, bila mbegu sahihi ya kuku, bila usimamizi sahihi, bila uelewa sahihi katika masoko.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo Platinum Kuku ipo kama daraja ya kuwavusha wafugaji katika ufugaji wa kimazoea kwenda katika ufugaji kibiashara, ufugaji wenye tija ambao unamfanya mtu aishi kama biashara ya kuku iwe kama biashara nyingine, mtu aweze kujipatia kipato, aweze kupeleka watoto shule, mtu aweze kujenga, aweze kuwa na maisha mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo hili ndio lengo la Platinum Kuku.
Sure. Okay. Uuzaji wenu wa kuku, mnauza kuku kwa au kwa ujumla ni wateja wenu ni watu wa aina gani?
Ndio. Ya wateja wetu ni watu wote, wapo wateja wakubwa, wapo wateja wadogo wadogo.
Yeah.
Na bidhaa ambazo tunazitoa ni vifaranga vidogo kabisa kwa wafugaji. Lakini vifaranga vidogo kuna mtu mwingine kulingana na eneo alilopo, idadi anayotaka kufuga, hawezi kuchukua vifaranga vidogo na akavitimizia mahitaji yote. Yeah.
Na pengine mtu tunapozungumzia Platinum Kuku, mtu anahitaji kujua labda kuku gani atakuja kuwapata ndani ya Platinum Kuku, au pengine tu labda ni bidhaa gani anazoweza kuzipata, na kwa sababu nimefika hapa though inaitwa Platinum Kuku, lakini nimeona kuna bata mzinga, kuna bukini pale, kuna kuku wa kawaida, kuna sungura.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Platinum manake inajihusisha na ufugaji, lakini zaidi ni kuku.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni bidhaa gani anayokuja kuipata hapa? Kama ni kuku, anapata kuku aina gani? Maana tunafahamu kuna kuku wa mimi ukiniuliza aina ya kuku, nitakwambia kuna kuku wa kienyeji, kuna kuku wa kisasa. Ukiniambia kuku wa kienyeji wanaitwaje siwajui. Sana sana ukiambia kisasa nitakwambia ni broiler.
Yeah.
Ndio nayemjua.
Yeah.
Labda sasa kwa faida ya mtazamaji anayetazama hivi sasa, kuna aina ngapi ya kuku ambao uko nao na unawatoa wapi?
Yeah.
Na si mbaya ukatuambia sifa za hao kuku ni zipi?
Kimsingi Platinum Kuku tunauza kuku wa aina, naweza nikaweka katika aina tatu.
Yeah.
Aina ya kwanza ni kuku wa chotara. Niseme ni aina nne.
Yeah.
Aina ya kwanza ni kuku wa chotara, ambapo katika kuku wa chotara tumejikita zaidi katika kuku wa kuroila na kuku wa saso, ambao nielezee tu kidogo.
Yeah.
Kuroila ni kuku wa chotara mwenye sifa za kuwa na mwili mkubwa na kutaga mayai mengi, ni kuroila.
Huyo broiler.
Alafu katika kuku wa saso ni kuku wa chotara ambaye ana sifa ya kuwa na nyama nyingi, anakuwa na mwili mkubwa. Aina nyingine ya kuku ambao wanapatikana Platinum Kuku ni kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa tuna aina mbili, kuna broiler na layers.
Okay.
Broiler ni kwa ajili ya nyama, layers ni kwa ajili ya mayai.
Sawa.
Lakini pia tuna aina nyingine ya kuku ambao ni kienyeji piwa. Hawa kienyeji piwa sihitaji sana kuwazungumzia, ni kuku kama kuku ambao wanapatikana mtaani na sehemu nyingine, anawajua.
Kila mmoja anawajua.
Aina nyingine ya kuku ni kuku wa urembo. Katika kuku wa urembo tuna aina nyingi.
Subiri, subiri kwanza. Kuku wa urembo.
Kuku wa urembo.
Anakuwaje wa urembo? Mimi najua kuku ni kuliwa mzee.
Ya, hawa tunasema ni wa urembo kwa sababu muonekano wao tu unastaajabisha.
Lakini analiwa. Ah, hapo sawa.
Analiwa. Ni kuku ambaye muonekano wake unastaajabisha.
Huyo yukoje?
Ukimuona lazima uduae, ukae umwangalie vizuri.
Hao ni aina gani unawatoa wapi?
Ya, zipo aina mbalimbali. Tukianza kuna aina ya silki ambayo asili yao ni Malaysia. Kuna Selina wanatoka Marekani, ni kuku ambao wana wadogo wadogo wazuri, wana rangi nzuri. Kuna kuku wanaitwa Braham ambao wana mili mikubwa na manyoya hadi masikioni, miguuni.
Yeah.
Lakini kuna kuku wanaitwa Bantam. Kwa hiyo hizi ni aina za kuku ambao ni wa urembo.
Huyo bantam yukoje?
Bantam anakuwa ni mfupi lakini anakuwa na manyoya hadi miguuni, mpaka chini.
Mpaka chini. Okay.
Yeah. Aina hizi za kuku ni very expensive, zinauzwa ghali kidogo, na bei zake ni kutokana na uadimu. Yaani ni kuku ambao ni wachache, ni mbegu ambazo zimetoka nje ndio tunajaribu kuzizalisha. Kwa hiyo ni chache, kwa hiyo ni adimu, na watu wengi wanawatumia kama kuku wa urembo, wanaweka garden, wanaweka sehemu mbalimbali ambazo zinavutia, kwa sababu ni kuku ambaye ukimtizama lazima utakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza.
Okay. Okay.
Yeah.
Ndo kama namuona kuna mmoja nilimuona mfupi hivi ukimwangalia kama kuku pori.
Yeah. Ni kifupi kama kuku pori, lakini tayari kinataga, kinazaa vitoto vyake. Yaani ni vikuku ambavyo ukiviangalia kuna maswali mengi utajiuliza.
Huyo anaitwaje huyo?
Hiyo anaitwa Selina.
Wakati nimefika Platinum Kuku nimeona kuna shughuli zingine pia zinaendelea ambazo si tu uuzaji wa kuku na vifaranga.
Ndio. Ndio.
Nimeona kuna mayai.
Ndio.
Mayai inakuweje na pengine mnauza au mnafanyaje?
Ya biashara ya mayai tumeigawanya katika sehemu kuu tatu. Yapo mayai ya kisasa. Nikiongelea mayai ya kisasa ni kama haya ambayo yanauzwa kwenye chipsi.
Yeah.
Tunauza bei yake kidogo ni rahisi, lakini kuna mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji haya tunayauza kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mayai ya kienyeji kwa ajili ya watoto, lakini tunajihusisha na biashara ya utotoleshaji wa mayai ambapo tunatotolesha sisi kama sisi vifaranga na kuuza, tunatotolesha mayai na kuuza vifaranga.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuliona kwamba kuna Watanzania wengi wanahitaji kutotolesha ili kuweza kwenda spidi kidogo na spidi ya uchumi wa kati, kwa sababu unapomwachia kuku alalie katika uchumi wa kati tunaona kama unapoteza muda. Siku 21 za kuku kulalia ni kuku angeendelea kutaga mayai mengine.
Kweli.
Siku 30 ya kuku kulea vifaranga ni unapoteza muda wa kuku kukutagia mayai mengi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema Watanzania tukawapa chansi ya kuwatotoleshea mayai. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye mayai 10, 20, trei moja tunampa huduma ya kutotolesha mayai.
Okay. Kwa hiyo ngoja nikuulize swali. Maana yake kwamba inawezekana nikawa na kuku anataga, alafu inafikia kipindi anatakiwa kulalia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachukua yale mayai sasa nayaleta, nasubiri akishamaliza, kwa sababu kuku anapotaga lazima alalie au kwa hiyo unafanyaje?
Yeah. Yeah, alalie. Yeah.
Yaani kama nataka kutotolesha na
Sasa ukiingia katika mfumo wa kutotolesha hutasubiri mpaka alalie.
okay.
Tunachokuambia wewe ni kwamba kila wiki unakusanya mayai yaliyopo unayaleta kutotolesha.
Aha. Kwa maana yake kabla ya kuanza kumsaidia mtu kumtotolesha, mnampa elimu kwanza anatakiwa afanye nini?
Lazima apate elimu ya kina, kwa sababu vinginevyo utaleta mayai mashine na hayatatotolesheka. Kwa hiyo mtu akiingia katika biashara ya kutotolesha ni kila wiki anakusanya mayai analeta kutotolesha, na sio kuyakusanya kwa muda mrefu ili uwe nayo mengi ndio uyalete kutotolesha, ile unapata matokeo mabaya.
Okay. Okay. Faida ya kutotoresha tofauti na vile kuku akilalia mwenyewe akatotola mwenyewe inakuwaje?
Ya faida ya kutotolesha, cha kwanza ni kwamba utavipata vifaranga vyote kwa wakati mmoja, kwamba una kuku watano, badala kila kuku angetotoa kwa muda wake na kutunza vifaranga, ina maana kuku watano mayai yake unayakusanya yote, unaleta mashine, unapata vifaranga vingi kwa wakati mmoja.
Tofauti yake ikoje na faida pengine iko wapi? Ndio. Sawa.
Ukipata vifaranga vingi kwa wakati mmoja, faida yake ni kwamba unaweza kuvihudumia kwa wakati mmoja na gharama zinakuwa chini, kwa sababu nikiangalia gharama ya kutunza kifaranga, kuna gharama ya joto. Anayetunza vifaranga 10 na anayetunza vifaranga 50, gharama ya joto ni moja. Kuna gharama ya chanjo, anayetunza vifaranga 50 na anayetunza vifaranga 100, gharama ya chanjo ni moja. Kwa hiyo ukitotolesha, ina maana unapata vifaranga vingi kwa wakati mmoja na unapunguza gharama.
Sana.
Lakini kutotolesha pia kunampa kuku nafasi ya kuendelea kutaga ili wewe upate mayai mengi zaidi. Tofauti na kuku akilalia, ina maana atapoteza siku 21 za kulalia, lakini atapoteza mwezi mwingine mmoja wa kulea vifaranga, afu ndio aanze tena kutaga.
Inawezekana kuku akimaliza kutaga ukawa unatotolesha vifaranga alafu yeye akaendelea tena kutaga.
Ya, kuku ukishamweka katika mzunguko wa kwamba yeye kila siku anavotaga yai unalichukua, yai unalichukua, unaliweka kwenye tray, unalihifadhi, baada ya wiki yale mayai unaleta mashine, ina maana yule kuku atakuwa anaendelea kutaga vile vile, atakuwa anaendelea kutaga.
Okay.
Kipindi cha mwanzo anaweza akafikia kipindi akawa kama ana sita, lakini baada ya muda kidogo ana adapt ile tabia ya kuendelea kutaga mfululizo.
Sure. Na hii shughuli ya utotoleshaji ni mayai aina gani? Ni ya kisasa tu au pengine hata mayai ambayo ya kienyeji, mtu ana kuku wake nyumbani kafuga, anahitaji kumpa nafasi kuku wake atage sana, naye anafanya hivyo?
Kazi ya utotoleshaji ni kwa ajili ya mayai aina yoyote, alimradi ni yai ambalo lenye mbegu, ni mayai ya kuku, awe wa kisasa awe wa kienyeji, liwe kuku, liwe yai ambalo lina mbegu, mayai ya kanga, mayai ya batamzinga, mayai ya kware, yote yanatotolesheka.
Sawa. Okay. Okay.
Kuna mentality kwamba mtu akileta mayai kwenye mashine, kuna mentality kwamba kifaranga kikitokea kwenye mashine hicho sio kifaranga cha kienyeji, ni cha kizungu, kinakuwa kama zezeta cha kizungu hicho.
Broiler hiyo. Tunasemaga mjini mateja wanakula kuku teja.
Lakini sio kweli, kwa maana mashine haifanyi miujiza yoyote.
Yeah.
Mashine inachofanya ni kutoa joto ambalo ni sawasawa na joto ambalo kuku angelipa lile yai. Mashine inageuza yai ambayo ni sawasawa na kuku anavyogeuzaga mayai yake.
Sawa.
Mashine inatoa unyevunyevu ambao ni sawasawa na unyevunyevu ambao uko katika mwili wa kuku.
Sawa.
Na kuna wengine wanafikiria kwamba ukija kutotolesha unaleta mayai sasa hivi, Baada ya dakika 10 au 20 unapata kifaranga. Sio hivyo
Yani kama ilivyo kwa mashine kwamba nikiweka mahindi nageuka unga.
inageuka unga. Kuna mtu mwingine anajua hivyo hivyo kwamba akileta mayai anasubiri ikiingia kwenye mashine kinatoka kifaranga, lakini sio hivyo, sio hivyo ya.
Ah. Hapo hapo. Yeah. Okay, nimeona pia mna mifugo mingine kama sungura, mna bata mzinga.
Ndio. Ndio.
Hii inakuwaje na yenyewe? Kuna watu mnawafugia au mnafuga kwa ajili ya kuuza tu?
Ya, hizi ni fursa ambazo nilivyoingia katika ufugaji wa kuku nikaona kwamba kuna fursa pia za kufuga vitu vingine ambavyo vina pesa nyingi zaidi.
Yeah.
Kuna vitu kama bata mzinga. Bata mzinga mmoja anauzwa kati ya shilingi 100,000 hadi 150,000.
Ah?
Na ufugaji wake ni rahisi kama kuku wa kienyeji. Soko lipo kubwa, kwa hiyo ni biashara ambazo niliziona pia zina fursa. Kuna bata mzinga, kuna bata bukini, kuna kanga, na katika kanga wapo aina mbili, kuna kanga wa madoadoa lakini kuna kanga weupe.
Mm. Yule kanga mweupe hapo hapo nimekumbuka.
Ndio.
Nilimwona kanga mweupe. Yule kanga mweupe ni mbegu ya wapi? Sijui, inawezekana mimi sijatembea sana Tanzania hii, lakini kila nikipita nikiangalia hata kwenye mapori kunaona kanga wenye madoadoa.
Ndio.
Huyu ni kanga mweupe nimemuona. Ni kanga wa wapi na imekweje kweje anakuwa mweupe?
Ndio. Ya, hii ni aina ya kanga ambayo imejitokeza, wakawa weupe, wakawa na manyoya meupe kabisa.
Ah.
Kanga hawa sisi tuliwatoa maeneo ya Zambia.
Okay.
Kwa hiyo tukaleta, wamezaliana, sasa hivi ni wengi. Ni kanga ambao wanapendeza, lakini ukiacha tu rangi hawana tofauti nyingine yoyote na kanga huyu wa madoadoa.
Okay. Sawa.
Ndio.
Mbali na elimu ambayo mnaitoa kwa wateja wenu, maybe mimi nataka kuja kuchukua kifaranga au vifaranga niende nikafuge.
Ndio. Ndio.
Unanipa elimu ya ufugaji pale.
Ndio.
Mbali na hivyo, je, kwa mtu mwingine ambaye anahitaji tu elimu ya ufugaji hata kama hataki kununua vifaranga kwenu, kwa maana kwamba mna kozi mwaga mnatoa kama masomo kwa mtu anayehitaji kujua ufugaji wa kuku?
Ya, sisi dhima yetu kuu ni kutoa elimu au kushare experience ya kile tulichokipata, kwa sababu katika ujasiriamali wa kuku una mambo mengi sana, na tumeshuhudia watu wengi wamekata tamaa wakaacha hii biashara.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo elimu tunaitoa katika namna mbalimbali.
Ndio.
Cha kwanza, mtu anaweza akawa na maswali mafupi tu akaniuliza kupitia simu au kupitia WhatsApp, lakini kuna watu wako mbali, tuna vitabu ambavyo tumeviandaa, tunavituma kwa njia ya WhatsApp bure tu, lakini unaweza ukaja ofisini kwetu ukapata hard copy kitabu ambacho kiko printed ambacho kimeeleza vizuri ufugaji wa kuku.
Yeah. Yeah. Ah. Ndio. Sawa.
Lakini vile vile kwa watu ambao wako serious wanataka wafanye katika ukubwa, wanakuja, tunaenda bandani kwake au eneo analotegemea kufanya ile project, tunampa elimu pale pale.
Mm.
Lakini vile vile hata akichukua kuku au vifaranga tunamfuata na kufanya follow up kujua kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Okay.
Lakini vile vile tuna program maalumu ya kuwafundisha watu kwa muda wa wiki 2 ambapo anakaa shambani kwetu, anapata elimu ya nadharia na vitendo kuhusiana na ufugaji.
Safi.
Yeah.
Na umesema una idadi ya kuku ngapi?
Nazungusha kati ya kuku 10,000 na 20,000.
Na 20.
Yeah.
Kule shambani kuna kuku.
Kuku yani ni ingia toka kuku kati ya 10,000 na 20,000.
Ah, okay, ndio hiyo, okay. Kuna changamoto gani ambazo unazipata kwenye biashara yako na katika ufugaji wa kuku wengi hivyo, na ukizingatia wako mbali Bagamoyo, wewe uko huko Dar es Salaam, kuna changamoto yoyote unaipata?
Ya, changamoto ni nyingi, lakini kimsingi niseme changamoto kubwa ninayoipata haswa shambani ni kukatika kwa umeme, kwa sababu unahitaji umeme zaidi kuendesha mashine, lakini hata kwa vifaranga kuvilea vile vidogo vinahitaji joto.
Mm.
Kwa hiyo kukatika kwa umeme ni changamoto ambayo inanikumba. Changamoto nyingine ni miundombinu, wa kufika shamba kipindi cha mvua kali, kipindi cha masika, kipindi cha mwezi wa 3 wa 4 kidogo huwa inakuwa ni changamoto, kwa sababu barabara za kufika shambani sometimes zinakuwa zimejaa maji.
Mm.
Changamoto nyingine ni katika kuagiza mbegu mbalimbali hizi za kuku, za mabata. Tunapata changamoto kwa sababu mbegu hizi ili upate mbegu nzuri zinatoka nje ya nchi. Sasa vipo vitu vingi ambavyo vya kiserikali wizarani kutimiza, lakini na wizara ya ile nchi ambayo unataka kuagiza zile mbegu unakuta wana masharti mengi mengi ambayo ni magumu.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo mimi nakumbana nazo kimsingi.
Okay. Ukiwa kijana, kwa vijana wenzio wanaokutazama sasa hivi kupitia ITV Super Brand kipindi cha Gina, unawaambia nini na nini ushauri wako kwa wale ambao wanahitaji kuwa wafugaji pengine?
Ya, ushauri wangu kwa vijana na Watanzania kwa ujumla ni kwamba tuingie katika biashara ya ufugaji, kwani ni biashara ambayo ina faida kubwa na ni biashara ambayo unaweza ukaianza katika mazingira yoyote yale. Ni biashara ambayo unaweza ukaanza na mtaji mdogo, kama mimi nilianza na mtaji wa kuku 50, lakini kwa sasa hivi nina kuku wengi. Kwa hiyo Ni kitu ambacho kinawezekana. Kitu cha msingi katika hilo ni kufanya kazi kwa bidii, kuzingatia, kuongeza maarifa, kuwa na watu sahihi ambao wako katika hiyo tasnia ya ufugaji, lakini kuzingatia kanuni za ufugaji bora. Ukifanya haya yote ni rahisi kupiga hatua katika biashara ya ufugaji.
Asante sana. Kwa faida ya mtazamaji, Platinum Kuku inapatikana wapi? Na pengine kwa mtu anahitaji kufika au anahitaji kuwasiliana na wewe wanakupataje?
Ya, mimi napatikana kwa 0712705839. Lakini ofisi zangu zipo Mwenge na Tegeta Kibaoni. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana kwa platinum_Tanzania 2020. Lakini Facebook pia tunapatikana kwa Platinum Tanzania.
Platinum Tanzania.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye hizo kurasa, akipiga namba za simu anaweza akapewa maelekezo yote jinsi ya ufugaji, elimu au kama anahitaji kuku na vitu vingine kama hivyo.
Kwa elimu ya kuku, mchanganuo wa mradi wa kuku, kwa sababu mimi pia ni mtaalamu wa miradi. Kwa hiyo kuandika zile business nani plani proposal zote kwa ujumla katika biashara ya kuku naifanya hiyo kwa vizuri, lakini kwa huduma ya vifaranga bora, mashine za kutotolesha, vyakula bora na mambo yote ambayo yanahusiana na ufugaji wa kuku.
Sisi wa mikoani unatuangaliaje mzee kuhusiana na huduma zako za kuku na elimu kama hivi? Sisi tunaotoka mikoani, maana mambo mengi Dar es Salaam anaishiaga huko huko tu. Mikoani mnatusahau sana.
Kwa mikoani watu wananicheki kwa WhatsApp kwa namba hiyo niliyotaja 0712 705839. Naweza nikawatumia vitabu kwa njia ya WhatsApp na wakaweza kusoma vizuri, ni bure. Lakini wakihitaji huduma ya vifaranga au kuku au mayai au mashine nazisafirisha pia kwa mikoa mingi. Nimeshaweka njia nzuri za usafirishaji, kwa hiyo watu wengi nawafikia.
Asante sana, mimi nikushukuru sana Bwana Ali.
Asante sana.
Na kiukweli nimefurahi sana kushiriki na wewe, nimejifunza vitu vingi na imani hata Mtanzania na mtazamaji wa ITV Super Brand saizi anaoangalia kipindi hiki cha Jagina atakuwa amejifunza kitu kuhusiana na ufugaji wa kuku na mifugo kadha kadha kama sungura, bata mzinga, halikadhalika kanga na vitu vingine kadha kadha.
Yeah, sure. Sawa.
Mimi mwenyewe natamani kuwa mfugaji. Kuna vitu nimejifunza hapa na pengine siku zijazo sio kashangaa na mimi naitwa Jagi Kuku, sio Jagi Boy tena, Jagi Kuku. Nikushukuru sana kwa kuwa na utazamaji, lakini pia nimshukuru sana cameraman wangu Mansur Hussein, bila kumsahau mtu wa sauti Michael Gabriel Mkaka, bila kumsahau mtayarishaji na producer wa kipindi hiki ambaye ni Silewe Nguma. Mimi naitwa Twarib Naso, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa Super Brand ITV. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.